Kigoma.
Kigoma.
Ila naishi Dar es Salaam, nilikuja kikazi tu.
Ah, unaishi Dar es Salaam.
Ndio,
Umekuja kazi Kigoma.
ndio.
Aise. Wewe ni kabila gani?
Mimi mtu wa Songea,
Mtu wa Songea.
Ngoni.
Uko tayari nikuombee?
Nataka uniombee sana, mambo hayaendi.
Mambo yanagoma goma.
Eh,
Pole sana. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Bwana Yesu, huyu kaka anasema mambo yanagoma goma anagoma goma anagoma goma anagoma goma mambo. Mambo yake yanagoma anagoma anagoma anagoma. Naomba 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 afunguliwe. Kaka, una familia?
na ndio,
Umewaacha Dar es Salaam?
ndio,
Naonyeshwa kuna mwanamke amekuloga na ni muda,
ndio,
na huyo mwanamke ulikuwa naye na mahusiano naye.
ndio.
Nikisikia kuna kisirani, sijui alipata hasira gani, nikawa nauliza hii hasira ni ya nini huyu mama mpaka anaamua kumloga huyu kaka? Ni hasira gani hii inamkomoa, inamfanya amkomoe?
Eh,
Nikawa namtafuta natafuta natafuta natafuta.
ndio.
Hey, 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 hey. Ulimpa mimba ukakataa?
Kuna mdada aliniambia hivyo lakini nilikataa.
Ulikataa hiyo mimba.
Kwa sababu mazingira yake hayakunidhiisha.
Mazingira ya nini?
Sikuwepo huku kwenye maeneo hayo kama miezi 6 7, nafika pale ananiambia wewe hiyo mimba ni ya kwako. Mimi nikakataa.
Yesu wangu. Hey, dada watu wamekuloga hivi, kumbe wewe ulifanya mzaa mpaka ukaenda kulogwa hivi. Dada amekuchukua nyayo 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 pale mlipokuwa mnasimama, amechukua nyayo zako.
Eh, ndio.
Yesu wangu. Amekupeleka kwa mganga. Wewe unyayo zako, mwendo wako wa biashara, mwendo wako wa kufanikiwa umeenda kwa mganga. Ule dada ambaye mlikuwa mnazozana kuhusiana na mambo ya mimba, amekuloga, amekuzuia, amekuweka kizuizini kwa mganga. He.
Leo kwa jina la Yesu natoka.
Unatoka leo.
Leo natoka kwa jina la Yesu mbele ya madhabahu yako.
Unataka kupata hasira ya kutoka kwenye hiyo kifungo chake.
Maana mamlaka juu ya madhabahu hii ninayoiamini mimi.
Ah, aisee, hawa watu bana na shida sana. Sasa brother,
Naam.
unanijua
Sikujui,
ni mara ngapi unapanda huku?
mara ya kwanza leo.
Leo ni mara ya kwanza.
Eh,
Sasa mimi nimejuaje hiyo mikiki mikiki yenu ya kugombana na mwanamke mnagombania mambo ya mimba?
wewe ni prophet.
Yeah?
Wewe ni prophet wa Mungu.
Haya, nataka nikufungue maana umekiri, nikufungue kwenye hiyo kifungo, nirudishe nyota yako kutoka kwa huyo mganga ambayo dada alikuwa na uchungu akapeleka kule ili ukathibitiwe mganga, ili akuthibiti eti mpaka umtafute yeye. Sema kwa jina la Yesu,
Amen. Kwa jina la Yesu
ninavunja
ninavunja
uchawi wowote niliofanyiwa,
uchawi wowote niliofanyiwa.
ninarudisha nyayo zangu kutoka kwa mganga,
Ninarudisha nyayo zangu kutoka kwa mganga.
narudisha safari zangu kutoka kwa mganga,
Narudisha safari zangu kutoka kwa mganga.
narudisha pesa zangu kutoka kwa mganga,
Narudisha pesa zangu zote kutoka kwa mganga
katika damu ya Yesu Kristo.
katika damu ya Yesu Kristo.